Tutaanza na dhambi. Dhambi tumehusishwa nayo na tukaadilishwa tangu tulipokuwa tunakwenda kupokea ujumbe wa kukombolewa. Kwa hiyo dhambi tukaanza kuelezwa aidha kwa wale waliokoka kwa njia ya Injili, kwa namna ya kushuhudiwa, wengine kwa namna ya maisha ya watu. Mtu ambaye unaishi naye unamwangalia na hatimaye unavutwa katika maisha yake kwa njia yoyote ile ambayo Mungu amependa kuokoa wewe, ile njia ni njia sahihi kwa Mungu kwa wewe. Sasa dhambi ni neno ambalo limetumika lenye tabia na lenye nguvu ya uasi, ndio dhambi. Kwa hiyo tendo lolote lile la uasi linapokuwa limetendwa linaitwa dhambi. Na sasa dhambi imetafsiriwa katika maeneo makuu matatu. Maeneo makuu matatu imetafsiriwa dhambi. Dhambi ni nini? Ndio sasa tunaenda kwenye maeneo makuu hayo. Eneo la kwanza ni kosa. Eneo la pili hatia. Eneo la tatu uovu. Hiyo ndio dhambi au uasi. Sasa mkutano wa wacha Mungu, neno hili ndiyo neno kuu katika mafundisho. Kwenye mkutano wa wacha Mungu ni neno kuu. Mbinu zozote unazopewa katika imani, lengo kubwa wewe ujengwe, usiingie kwenye kosa, kwenye hatia na kwenye uovu. Hilo ndio lengo kubwa. Hata wakati tunaweza kufundishwa faida ya mambo fulani fulani katika imani, faida ya upendo, faida ya uaminifu. Mambo haya yote yanabainishwa kwako. Lengo kubwa ni kukuhakikishia wewe uwe mshindi katika dhambi. Uwe mshindi katika dhambi. Na dhambi wakati mwingine haieleweki katika fahamu na akili za watu kutokana na hizo maeneo makuu matatu haya. Huwa dhambi wakati mwingine haieleweki. Mungu amezungumza katika mambo, katika siri kubwa, mimi naiita ile siri kubwa. Mungu wakati mwingine anazungumza habari ya mawazo, jambo lisiloleta mguso kwa mwingine liko ndani yako wewe mwenyewe, mawazo yako. Ndani ya mawazo yako kunaweza kuwa mawazo ya dhambi, na hiyo pia Mungu aweza kukuhukumu, kwa sababu Mungu amezungumza habari ya mawazo. Wakati mwingine anazungumza pia habari ya fikra. Kwenye ile Wakorinto wa pili sura ya 10, hebu angalia ule mstari wa 5. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho mlima na ule mlima unaokua, kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna maeneo mengine anasema tukipatiliza, maana yake anasema kushughulikia. Kwa hiyo katika maisha unayaona hayo, wewe kama mcha Mungu, yani kuna gharama kuliko unavyofikiri. Yani gharama wewe binafsi ya kuwa salama, wewe binafsi kwanza, yani wewe na nafsi yako uwe salama na Mungu. Hakuna Ni yale mawazo ambayo yanawapata watu wakidhani ya kwamba wameumizwa sana, wamedharauliwa sana. Katika mawazo hayo wanafika mahali wanasahau kosa, hatia na uovu. Kwa hiyo unakuta Mkristo anaingia na kutenda dhambi bila yeye mwenyewe kujua kwamba ametenda dhambi. Tunazungumza sana, yaani dhambi ni mbaya kuliko unavyofikiri. Na ndiyo hiyo inafanya Mungu alazimike kumtoa Yesu na kisha kuleta maono ya kutengeneza mahekalo kama haya ili watu wa Mungu wakae waadilishwe. Gharama kubwa. Mungu anatoa gharama kubwa. Anapitia wewe kukubariki na kisha sema nijengee. Na maneno haya hayana uelewa mzuri. Wakati mwingine huwezi kuelewa. Wakati mwingine huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa kwamba unamtendea Mungu. Unaona tu kama ni kitu, kama unawatendea wanadamu, kama wanadamu wamesema, kama wanadamu sijui wanataka tufanye hivi. Yaani unaona kama wanadamu, kumbe ni Mungu anazungumza.